At the Patni Brotherhood Center in Nairobi's Parklands area, hundreds of Kenyans arrived here with different needs following a call to people living with amputated limbs to come and get their measurements taken for free artificial limbs.
Wagonjwa wametoka Marsabit, wametoka Mombasa, wametoka sehemu zote, wametoka Kisii, Kisumu, Homa Bay, na zaidi ya wagonjwa 1000 wameweza kutokea hapa. Na imekuwa ni kwamba tumefanya kurudisha wengine nyumbani.
Many millions of people suffer from this issue with respect to requirements of artificial limbs, and so such an initiative helps them promote themselves within the context of their involvement as far as their citizenship of the country is concerned.
Among the first to arrive was Mary Wanjiru, who brought her 6-year-old son, whose legs were amputated due to kidney issues when he was a few weeks old. And even though he has had these temporal aiding kits, a more strong artificial limbs will go a long way in ensuring he goes on with his life like any other children his age and relieve his mother.
Akitaka kwenda mahali lazima utafute njia yoyote ama utafute mtu wa kukusaidia. Juu hata niko na katoto kengine kako nyuma yake, so nikienda mahali siwezi enda na wao wote wawili, lazima nitafute mtu anibebe mmoja na mimi nibebe mmoja. Shule yenye anaendaga ni mbali, so inabidi utafutie motorbike juu hata hakuna school bus yenye anaendaga haina school bus.
Rainston Chumbe traveled from Kilifi to Nairobi. He tells us that his legs were amputated following his diabetes condition, and since then, life has never been the same for him.
Toka nipate hii shida, mahitaji yake yako juu sana, na inabidi nijikakamue, nipate msaada, nitafute njia nyingi. Niko na familia, niko na watoto na mama watoto wanataka mahitaji. Sasa inabidi nipate usaidizi kwa hali na gamu.
For most of these people, the cost of the artificial limbs has kept them away from even attempting to acquire one, considering most of them are still breadwinners.
Wengine wanasema hiyo kama quotation, anafanya kama 200,000, 300,000.
Miguu ya bandia iko ghali sana. Moja inaenda kwa shilingi 200,000. Na wagonjwa wengi ama wale wengi nchini Kenya ambao wanahitaji hawawezi wakazipata kwa sababu ya the cost.
As if that is not enough, it is almost impossible to acquire these services and material needed by this group of people locally. Most have to source them abroad.
Nikiwapatia mfano, kwa mfano Nairobi County mzima, hizi hospitali zote ambazo tuko nazo katika Nairobi County, hakuna hospitali ambazo iko na uwezo wa kutengeneza hizi vifaa. Wale professionals ambao Nairobi County imeemploy wa kufanya hii kazi wako chini ya 20, na hitaji la hii huduma liko juu. Sasa mkiona kwamba Nairobi County yenyewe haina hii huduma, sehemu zingine je?
This thing requires a lot of follow-ups, a lot of repairs and maintenance and all this. So if those things can be done here in the country, I think it will be really be helpful.
And considering the rise in the number of persons living with disability in Kenya, the beneficiaries and stakeholders are calling on the government to ensure Kenyans can receive these services locally.
Niwahakikishe hizi materials ziko kila hospitali zote, ati ukienda huko zinapatikana, hata kama ni pesa kidogo utatoa, ikuwe hata cheap.
At least if we can join hand together, the government of Kenya and the health ministry and medical departments come together. So if we can make a training center here. In Kenya, our target is that the zero disabled people can be there, all can be get the benefited.
It is a reprieve for more than 300 patients who are going to receive limbs. For one reason or another, they were cut off. A call to the government to ensure that at least these services are found in the country. Robbie Omondi, K24, Nairobi.